Sana wapenzi, kipindi kilichopita nilipata simu nyingi sana na nikapata maswali mengi wakitaka kujua historia yangu ya mchezo wa ngumi. Mimi kwa mchezo wa ngumi nimeanza mwaka 80 tuseme. Mwaka 80 nilianza kujifunza boxing. Nilicheza boxing, nilianza kufundishwa na kocha. Kwanza nilianza na babangu Mzee Ali Matumla, alitufundisha tukiwa home, tukiwa nyumbani. Na pia vile vile baada ya hapo, kwa sababu mzee alikuwa na kazi nyingi, tukahamia kwa Habibu Kinyogoli pale Simba Sports Club. Ndio hapo tulipoanza kutoa cheche za mchezo wa ngumi na tulipoinuka tukaanza kucheza ngumi. Baadaye tukaajiliwa majeshini wote. Ndugu zangu alikuwa mimi mwenyewe Rashid, nilikuwa na brother yangu kwanza Ali Matumla, nilikuwa na Haji, nilikuwa na Hasani, nilikuwa na Mbwana, kaja Karimu, akaja wa mwisho wetu Mkwanda. Kwa kweli tulikuwa wengi tulishika boxing kwa sababu baba yetu alipenda sana wote tujue boxing kwa sababu aliupenda mchezo wa ngumi. Na pindi tunaanza baba yetu tulikuwa tunasikia kina, kwa mfano kina Nassor Michael waliotupita enzi hizo, wakina Isangula, Willy Isangula, wakina Rajabu Hussein wakisafiri, wakina Isaac Mbushi wakisafiri wakaenda nje kushiriki mashindano ya Olimpiki au mashindano ya Commonwealth au mashindano ya Afrika, tulikuwa tunawasikia. Kwa hiyo baba yetu akawa anasema, bwana, ipo siku nyinyi mtakuwa kama hao, kwa hiyo jitahidini. Na kwa tukajitahidi, tumefanya mazoezi ya kutosha, kila siku tuna mazoezini, mpaka watu wengine wakawa wanasema, huyu mzee anawatesa watoto. Lakini si kwa sababu ilikuwa ni hobi yetu na mzee alipenda tujue, basi tulikuwa radhi, tulipenda mchezo wa ngumi. Na ndio maana mpaka leo ukamsikia Snake Boy mpaka akaja Snake Man. Nasikia bwana, nimeshiriki mashindano mengi ya majeshi ya amateur, kupitia amateur nishiriki majeshi, nishiriki mashindano ya Eastern Central, nishiriki mashindano ya Afrika, nikashiriki mashindano ya All African Game, nikashiriki mashindano ya Olympic. Yote nilishiriki mimi, na ndio maana nikaja kuwa mzuri katika mchezo wa ngumi. Kwa hiyo wapenzi, kinachotakiwa sasa hivi ni kwamba upende mchezo, lakini vile vile uwe unajituma kimazoezi. Unajituma kimazoezi, unafanya mazoezi kwa nguvu. Sawa bwana, ndio utakuwa kama mimi. Lakini kama unafanya nyoronyoro, ufanye mazoezi yanavyotakiwa, huwezi kufika. Lazima ujitume, uachane na mambo ya anasa, mambo ya pombe, mambo ya wanawake, weka mbali kwanza. Weka mbali ndio utafanikiwa katika mchezo wa ngumi. Sasa tutakuja kwenye hili ni punch bag. Punch bag mfano wa binadamu. Na ndio maana likawekwa sehemu ambazo zinatakiwa za kupigwa. Sehemu za kupigwa ni umeambiwa ni usoni hapa, shingoni, kwenye shingo, kwenye mabega humu, na kwenye maziwa, kwenye kifua yani, na huko kwenye mbavu, na kama unavyoona hapa kuna kitovu. Kwa hiyo hapa ndio mwisho. Underbelt, ukipiga chini underbelt. Inatakiwa yani unapopiga sehemu ambazo zinatakiwa kupiga target. Ndio maana ukaelezea hapa underbelt chini. Ukipiga chini underbelt, ndio maana ikawekwa hapa ni kitovu, hapa mbavu, hapa hizi sehemu zote hizi za mbele zote zinatakiwa kupiga. Ndio maana kupiga toy kama hii. Unaona bwana? Robot kama hii. Kwa hiyo unatakiwa unapiga, kwa mfano kama hapa napiga hapa kwenye tumbo. Hapo tumbo, unaona bwana? Ukija hapo napiga hapa kati mbavu, kwenye mbavu. Hapa kati, unaona? Ukija huko unapiga hapa kati tena. Unaona? Ukija unakuja unapiga light kwenye kifua. Au unapiga light kwenye kidevu. Au left huku kwenye kidevu. Au right kwenye uso, kwenye kichwa. Au hapa kati kwenye shingo. Hooks kwenye shingo, unaona? Au hook tena right hook kwenye shingo. Sawa. Hizi ni sehemu ambazo zinatakiwa ni target. Ndio maana kwa hivi ni target yote inatakiwa kupiga, ni mfano wa boxing. Imewekwa toy robot ambayo unaweza ukalifanya kama ni unacheza na mtu. Nataka kueleza ndugu vijana, Nilikuwa nataka kueleza vijana wanaopenda mchezo huu wa ngumi. Mchezo wa ngumi kuna rules zake. Mambo ambayo hayatakiwi. Unatakiwa kwanza ujitume kimazoezi, uwe fiti. Kingine uachane na mambo ya anasa. Na ufanye mazoezi kwa nguvu ili uweze kufanya vizuri kwenye mchezo wa ngumi. Unapoingia kwenye ringi unajiamini. Kwa sababu mchezo wa ngumi sio mchezo wa masiara. Unapiga au na wewe unapigwa na ngumi zinauma. Ukimpiga mwenzako inauma na ukipigwa inauma. Atakishinda ni yule ambaye atakuwa mvumilivu. Mvumilivu na vile pia vile vile ni mtu ambaye anajua labda anaweka defense yake nzuri, ni mjanja kukwepa, ndio unakuta unashinda. Lakini sasa mchezo wa ngumi ni rahisi sana endapo utafuata vifungu hivi vinavyotakiwa. Kwa hiyo nawaasa wapenzi wale vijana ambao wanataka mchezo wa ngumi, yaani waachane na mambo haya ya anasa. Utakuwa fiti na utakuwa boxer mzuri. Unaposikia Mayweather, Mayweather the money. Kwa hiyo unaweza kuwa kama yule, kwa sababu ukijituma unaweza kuwa kama yule, lakini usipojituma